New NHIF proposal raised by the government. Kitambo NHIF tulikuwa tunalipa 500, si ndio? Every month. And hiyo NHIF, once uko mgonjwa siku hizi, kuanzia last year I think, ukienda hospitali NHIF kwa hospitali nyingi hazifanyi. For example, mwanamke ameenda kujifungua, unaambiwa ununue sindani, kuna dawa utanunua, kuna no pamba utanunua. Si kama kitambo kila kitu ilikuwa inapatikana hospitali. So hii ku raise pesa kwa NHIF, it is just one way of corruption. Una raise aje na hatuna madaktari kwa hospitali, hatuna dawa kwa hospitali. Ukiwa mgonjwa unaambiwa enda ununue dawa nje. So hii pesa ni ya nini ya NHIF? Haya, una raise NHIF na ilhali makampuni zinafungwa, hiyo pesa itatoka wapi? Another thing, Jacaranda Ground.
Inafungwa. Grabbing.
Okay, inafungwa kwa nini? Inataka kufanyiwa nini? And who is after kufunga Jacaranda Ground kama si ku grab the land? Even I can't talk much about that. Kuna number 4. What is number 4?
Can you read?
Tax.
Okay, tax is high, yet our MPs are quiet. Our MPs are quiet because they have been bribed. Our MPs are quiet because they are not focusing future. MP anakuwa bribed, anapitisha kitu yenye anajua itamuumiza hata next. Kesho atakuwa mwananchi wa kawaida, mtoto wake atakuwa mwananchi wa kawaida. Si bado itamuumiza na itaumiza generation yake. It is like MPs saizi, the 14th parliament yenye iko, it is kind of puppets. Let me call them puppets. I'm sorry to call you puppets. Yes. You are just mifano tu ya wanadamu huko ndani, mifano ya leaders. But we have some of our leaders. Mi naweza rudia some of our MPs wenye walikataa. Yes. Yenye walikataa. So back to our citizens, sisi wananchi, sisi ndio tuko tuna nguvu ya kutoa hawa watu. Come 2027, let us vote wisely, let us elect leaders, let us not elect dealers the way tumefanya. Na hii ni request kwa kila mtu in any place you are, not only in Azimio, kila mtu penye yako. Thank you.